Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, channel yako pekee inayokuletea mafunzo mbalimbali ya maisha pamoja na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana mitandaoni na huko mtaani kwako. Leo nimekuletea mada au makala ambayo inakupa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwa muda huu. Ukiangalia sehemu nyingi mitandaoni, kwenye vyombo vya habari, ni mafuta kupanda bei. Sehemu mbalimbali mafuta yamepanda bei. Korie, ulioizoea korie yamepanda bei. Sasa watu tunadanganyana mitandaoni, tunadanganyana kwenye vijio vya kahawa kwamba labda sababu ni kitu fulani, sababu ni utawala, sababu ni nini. Tunadanganyana sana. Majibu sahihi nitakupa kwenye hii video. Kwa nini mafuta yamepanda bei? Kwa nini mafuta yamepanda bei? Na nini kifanyike ili haya mafuta yaweze kurudi kwenye hali yake ya kwanza kabisa ambapo tulikuwa tunanunua lita moja shilingi 2500, 3000, 3500 kulingana na maeneo. Sasa lita moja watu wanasema kwamba kuna sehemu nyingine wananunua hadi shilingi 7000 lita moja. Lita moja mafuta ya korie shilingi 7000. Na kupanda huku kumepanda ndani ya muda mfupi tu. Sababu iko wapi? Tunadanganyana hizo sababu ni fake. Tunazorushiana huko mitandaoni, tuna discuss huko ni utapeli, ni uongo, ni mbinu tu za kisiasa za kuzoofisha chama, kuzoofisha labda utawala fulani na kadhalika. Hali halisi kwa nini mafuta yamepanda bei ni uzembe wako wewe na mimi ndio umesababisha mafuta haya kupanda bei. Utakubaliana na mimi? Kama ukubaliani, basi comment hapo chini, lakini matusi hayatakiwi. Comment tusi, kwanza sheria kali zitachukuliwa dhidi yako, TCRA wanaona, alafu pia comment yako inaweza kafutwa muda wote. Mafuta yamepanda bei kwa sababu mimi na wewe hatuja take part, hatujafanya sehemu yetu. Kumbuka Tanzania toka enzi hizo za ukoloni tulikuwa tunalima mazao ya michikichi, lakini unaambiwa kwamba haya mawese ambayo wanalima Kigoma, mawese haya, mawese kama unayafahamu mafuta ya mawese, ndio hayo yanatengenezwa, inakuwa hii korie ambayo naipikia hapa saizi. Unaiona hii korie ni yale mawese. Sasa mimi na wewe hatujapanda mawese ya kutosha, nchi inaagiza malighafi toka nje ya nchi. Sasa vikitokea sababu mbalimbali za kutofanikisha kuagiza hayo mafuta ghafi kutoka nje ya nchi, ndipo sasa tunapata sababu hii kwamba tumekosa malighafi, mafuta yamekuwa adimu, bei imepanda. Lakini mimi na wewe kwenye mashamba yetu tukipanda michikichi ya kutosha, nchi hii viwanda vyetu vitaweza kuchukua mafuta ghafi kutoka kwenye mashamba yetu na kuzalisha mafuta mengi iwezekanavyo hadi washindwe pa kuuzia. Sasa pale wanaposhindwa pa kuuzia ndipo wewe unapopata nafuu ya kununua mafuta. Nadhani sasa umeipata sababu rasmi. Usidanganyike na wanaosema kwamba labda ni utawala, labda ungekuwa utawala wa mtu fulani mafuta yasingepanda bei. Ni uongo. Wao watu hawana uelewa. Hao wanaochati hivyo hawana nini? Hawana uelewa. Uelewa ni huu: zalisha mafuta uwezavyo, panda alizeti za kutosha, piga pesa. Sasa kama umeona hii kama ni changamoto kwamba sasa mafuta yanahitajika sana, zalisha mafuta ya kutosha, panda alizeti eka na eka hapo ulipo, hakika utakuwa milionea. Panda michikichi, baada ya miaka 5 wewe utakuwa tajiri. Hutabaki unalalamika, utabaki tu unawachabo tu wale wanaolalamika, wewe unatengeneza pesa. Hii ni idea ambayo nimekupa. Kuna mazao mengine ya biashara, kuna ufuta, kuna karanga. Anzisha viwanda vya kuprocess karanga kuwa mafuta. Anzisha viwanda vya kuprocess ufuta kuwa mafuta. Tengeneza hata mafuta ya wanyama kama unaweza. Process mafuta ya ng'ombe, wale Waislamu mtaniwia radhi, mafuta ya nguruwe, process watu waweze kuyatumia. Utacheka, lakini kuna sehemu nyingine wanatumia mafuta ya nguruwe kupikia. Sasa kama mafuta yatakuwa ni mengi, hii kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, itabaki ni kushuka tu, mafuta hayatapanda bei. Mpenzi mtazamaji, nimekupa hii elimu, nimekupa idea. Fanya sasa hivi, tumia ardhi yako, panda michikichi ya kutosha, utakuwa milionea muda sio mrefu. Kumbuka kushare na marafiki, kumbuka kusubscribe channel ya Milionea TV uweze kujifunza mbinu mbalimbali za maisha, kutengeneza pesa online na mitaani kwako. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kutazama video hii mwanzo mwisho. Nashukuru kwa kutazama video hii mwanzo mwisho. Kumbuka kusubscribe hapa.